Kama ambavyo wamesema hapa CEO wa Migoli, kwanza tuwapongeze Migoli kwa kuandaa hichi ambacho kimeandaliwa. Sio jambo dogo pia kufanya hivi, kuwakutanisha timu tatu nne sio jambo dogo, si ndio? Na lakini pia tuzipongeze timu zote ambazo zimekuja. Mimi kuna Izazi, kuna Migoli wenyewe, lakini pia na sisi tumetoka mjini tumekuja. Mimi kwangu kufika hapa sio ombi, yani nyinyi kwenu mimi kufika hapa sio ombi, au mwenyekiti wa mpira kufika hapa sio ombi, yani yeye anakuwa ametimiza wajibu wake. Mimi nimetimiza wajibu wangu wa kiutendaji, naye ametimiza wajibu wake wa kiusimamizi wa kimpira. Kwanza tunafurahi kuona mnacheza, lakini pia furaha yetu itakuwa kubwa zaidi tukiona mnacheza sio mabonanza tena. Kuna wakati mnaweza mkawa mnacheza mgombanii mbuzi, hamna chochote mnachogombania, lakini tunagombania kutoka timu itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama iko daraja la nne, tuione timu inatoka daraja la nne Migoli au Izazi inaenda daraja la tatu, daraja la tatu inaenda daraja la pili, la kwanza, na ikiwezekana ligi kuu, na inawezekana. Kesho na kesho kutwa tu tunaona kuna watu wa Migoli na Izazi wanafikiria kujenga stadium kubwa kabisa hapa kwa sababu wana timu ya ligi kuu. Inawezekana, sio kama haiwezekani, inawezekana, lakini tumeamua nini? Ni kubadilisha ule uchumi tuliokuwa nao na kufikiri kwamba ule uchumi tuliokuwa nao utasaidiwa na hivi vipaji vilivyokuwepo. Tuna uchumi mkubwa sana wa bwawa hili, tuna uchumi sijui wa mbuzi na vitu vingine, tunaweza kubadilisha ukasaidiwa na hichi kipaji. Kwa hiyo tukajikuta hivi vipaji vinasaidiwa na huo uchumi wetu. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na wakati wowote mtakao tuita sisi tutakuja, lakini pia huko mbele tutaitisha kozi za walimu. Tunaomba wajitokeze walimu wataotoka Izazi, Migoli. Tutaitisha kozi za waamuzi watakuja waamuzi na vitu vingine. Yule Shungu wengine huwa mnamuona, si ndio? Yule anayemwelekeza pale mwamuzi, wengine huwa mnamuona. Sisi leo tumetembea naye na mara nyingi tutakuwa tunatembea naye maeneo tofauti tofauti. Tunajua huku kuna watu wana vipaji vya urefarizi, si ndio? Yule ni mkufunzi wa waamuzi. Nyie mnamuona akiwa anachezesha mechi za Simba, Yanga, sijui Tabora, sijui nani nani, sio tunamuona eh? Kwenye video tukiona yule pale ndio Shungu anaonekana. Sasa kesho tumuone kuna mtu anatoka Migoli anaenda kuchezesha Geita huko, anaenda kuchezesha Dar es Salaam, anaenda kuchezesha, na inawezekana. Sisi tumeelewana jamani? Nyinyi mliokuwepo hapa na wao wanaotuangalia, wanawezekana kesho wakawa ni waamuzi wakubwa. Lakini pia baada ya miaka miwili mitatu huko mbele, au mwaka huu mmoja na hizi siku zinazoendelea, na kwa nia ya mwenyekiti alisema anatamani kuona kuna viongozi wanatoka Migoli, Izazi, tunaweka kwenye kamati tofauti tofauti, wanaanza kujifunza mpira ndo huu, basi hichi kisiwe hivi na hichi kiwe hivi. Ndio mpira wetu utakuwa kwenye wilaya yetu, na jambo lingine itakuwa zuri. Jambo lingine zuri kuliko yote, mimi nasema naenda lakini ndarudi. Mimi nafanyaje? Naenda nitarudi. Tunacheza Vunja Bei Cup, nafikiri mnafahamu eh? Lakini nitarudi hapa, kuna kombe lingine tena naleta tena. Hilo litaihusu tu Migoli, Isimani, sijui Pawaga, sijui Idodi, huko mjini huko watusubiri sana, si ndio? Hilo litahusu wapi? Huko. Kwa hiyo naenda afu nafanyaje? Mwenyekiti anaenda hapo anafanyaje? Baada ya kusema hivyo nimkaribishe mwenyekiti aseme neno kwa sababu yeye ndio mwenye mpira wake. Aseme neno then baadaye tuwapongeze sana Izazi kwa kuwa mabingwa siku ya leo. Wapunguze kidogo dawa ili kusudi siku zingine washinde vizuri. Asanteni.
Dawa hapo.